Julai 10 mwaka huu, Azam TV ilifika katika eneo hili na kushuhudia baadhi ya wanafunzi wakilazimika kupita katikati ya maji na wengine kuruka kwenye vipande vya miti ili kuvuka ng'ambo ya pili.
Tulikuwa tunapata changamoto za kuvuka kwenye maji.
Na tunachelewa kufika shule, tulikuwa tunazunguka kwa ukosefu wa daraja.
Haikuchukua muda mrefu baada ya Azam TV kuripoti tukio hili, mamlaka husika zikachukua hatua za kutengeneza daraja hilo.
Changamoto ilidumu kwa muda kama miezi 6 hivi, kwa sababu alikuja mkuu wa mkoa, daraja kwa kipindi cha mvua lilikuwa limevunjika, lakini changamoto ilipinda kwa kipindi kirefu. Baada ya Azam kutoa taarifa hii, mkurugenzi alichukulia jambo hili kwa haraka, lakini pia tunashukuru kikosi cha Field Force ambao kinaongozwa na mkuu wa kikosi wa Field Force pamoja na RPC. Waliweza na wao kutoa msaada wa haraka, gari na kuja kutazama mpaka kwenye tukio, mpaka RPC mwenyewe alifika kwenye daraja hili.
Kwa sasa mambo ni shwari kwa wanafunzi.
Serikali imetukumbuka, imetutengenezea daraja. Sasa hivi watoto wana furaha na sisi wenyewe tuna amani. Tunapita kiurahisi, yani mambo yetu tunafanya kiurahisi, imeturahisishia kwenye mambo mbalimbali na watoto wetu wanafurahia kwenda shule. Kwa hiyo sasa hizi tuna imani.
Kwa uhusika wao wameona sawasawa lile tuliloliongea. Ilikuwa na changamoto kubwa kwa ajili ya kutekeleza ile ahadi ambayo walikuwa wameweka kwanza wao wenyewe, lakini pili kuheshimu taasisi ya serikali na ikiwemo shule pamoja na jeshi la Field Force.
Kukamilika kwa daraja hili hakujaleta faraja kwa wanafunzi pekee, bali hata watumiaji wengine ikiwemo wananchi pamoja na askari wa jeshi la polisi. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.